Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia mstari wa 23. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana
Kwa maana nilipokea kwa Bwana nini?
niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitwaa mkate,
Alitwaa mkate,
naye akisha kushukuru akaumega.
akisha kushukuru akaumega. Alitwaa mkate, akisha kushukuru akaumega.
Yes. Akaumega. Akasema,
Subiri. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kila mmoja inua mkate.
Father, in the name of Jesus, everyone lift up your bread.
Ninakushukuru kwa ajili ya mkate huu wote.
I thank you for this bread.
Asante Mungu tupae mkate na kugeuza kuwa mwili wa Kristo sasa, kwa jina la Yesu.
Thank you that you gave us bread. Turn it to become the body of Christ now. In the name of Jesus.
Mkate huu umebarikiwa kwa mwili wa Kristo kwa ajili ya watu wako kula na kupata uzima na kupata ushindi na kupata
This bread is blessed to be the body of Christ. For your people to live and find life and have victory. To find everything that were given by Christ.
kila kitu tulichopewa na Kristo, urithi wetu, ushindi wetu, hekima yako itokayo kwako, hekima yetu, mafanikio yetu, utajiri wetu na ushindi wetu dhidi ya nguvu za adui.
Our inheritance, our victory, our wisdom that comes from you, our wisdom, prosperity, our wealth, and our victory.
Asante Mungu kwa mkate huu ambao ni mwili wako, katika jina la Yesu.
Thank you, God, for the bread. In the name of Jesus.
Amen. Akaumega, soma.
Akaumega. Akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi Asante Yesu, tunafanya hivi kwa ukumbusho wako.
Thank you, Jesus. We're doing this in your remembrance.
Huu ni mwili wako Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
That is your body, Christ. In the name of Jesus Christ.
Aha.
Na vivi hivi, baada ya kula akakitwaa kikombe,
Vivyo hivyo, baada ya kula akakitwaa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Inua juu kikombe.
Lift up your cup.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya damu yako ambayo ni kikombe hiki.
Father, I thank you for your blood of this cup.
Kikombe hiki ni agano jipya ambayo ni damu ya Yesu Kristo.
This cup is a new covenant. That is the blood of Jesus Christ.
Tunafanya hivi kwa ukumbusho na kutangaza mauti ya Kristo.
We are doing this in remembrance. Declare the death of Christ.
Kwa jina la Yesu imebarikiwa kuwa damu ya Kristo na ukumbusho na ushindi na tangazo la mauti ya Kristo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, it is blessed to be the blood of Christ and remembrance and victory. I declare of the death of Christ in the name of Jesus Christ.
Amen. Naomba uweke mdomoni mkate wako. Waweza kuweka mdomoni na kunywa kikombe hicho. Kisha maliza kula, unapokunywa kuna vifungo vinaharibiwa. Maisha ya watu yanafunguliwa. In the name of Jesus. Hakuna mkono wa adui utasimama juu yako. Magonjwa yanakufa. Kila uvimbe unatoka.
Sickness, every tumor is coming out.
Kunywa tu vizuri, kunywa vizuri.
Drink.
Naomba hudumu kila kona. Nguvu ya mauti ya Yesu Kristo.
Power or death of Jesus Christ.
Hey, wasaidie watu. Nguvu ya mauti ya Yesu Kristo.
Power of death of Jesus Christ.
Tunatangaza nguvu ya mauti ya Yesu Kristo.
We declare the power of death of Jesus Christ.
Kila hukumu inaanguka.
Every condemnation is falling.
Kila majeshi ya giza yanateketea.
Army of the darkness are destroyed.
Kila magonjwa yanatoweka.
Sickness are disappearing.
Kila umaskini unatoweka.
Poverty is disappearing.
Unakula, umekunywa damu ya Yesu Kristo.
You're eating and you drank the blood of Christ.
Kazi za giza zimehukumiwa.
Work of darkness are
Shetani na kazi zake amehukumiwa.
the devil and his work are destroyed.
Unapokea uponyaji.
You're receiving healing.
Chochote walichoweka kwenye mwili wako kinatoka.
Whatever placed in your body, it is coming out.
Chochote cha giza kinatoka.
Things of darkness are coming out.
Magonjwa yanatoka.
Sickness are coming out.
Kila sumu inatoka.
Poison is coming out.
Kila Kilichoibiwa kwako kinarudishwa.
Whatever stolen will be restored.
Hii ni Pasaka ya Bwana.
This is the Passover of the Lord.
Kila walichochukua kwako kwa ushirikina kinarudishwa.
Whatever taken from you, it will be restored.
Kuna mapigo kwenye nyumba za watu wa giza.
There are plugs in people's houses, darkness.
Kuna mapigo kwenye mikono iliyoshikilia maisha yako.
Plugs in the hands that are holding your life.
Kila mmoja inua mikono juu, anza kumshukuru Mungu kwa uponyaji.
Everyone lift up your hands. Thank God for healing.
Inua mikono juu, mshukuru Mungu kwa uponyaji, kwa muujiza, kwa uzima.
Lift up your hands for miracles and healing, for wellness.
Wasaidieni watu na wanaotapika wasaidieni. Chochote cha giza kinatoka, pando lolote la giza linatoka, na wewe unatoka kwenye mikono ya ugiza.
Things of darkness are coming out. Plans of the darkness are coming out. You're coming out from the hands of darkness.
Pokea uzima kutoka kwenye mwili wa Kristo.
Receive life from the body of Christ.
Pokea uzima kutoka kwenye damu ya Kristo.
Receive life from the body of Christ.
Naomba watu ambao wanaelewa wanafanya nini. Weka mpangilio vizuri Innocent kwenye kazi zenu. Kila uchawi unaharibiwa.
Every witchcraft will be destroyed.
Kila uganga unaharibiwa.
Sorcery will be destroyed.
Shakara baba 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 baba. Shakara baba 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 baba. Kamba za mauti zinakatika.
Cords of death are cut.
Kamba za giza zinakatika.
Cords of darkness are being cut.
Pokea uzima.
Receive wholeness.
Pokea muujiza.
Receive a miracle.
Pokea uponyaji. Inua mikono juu, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
Receive healing.
Toa sauti, toa sauti. Toa sauti, toa sauti.
Lift up your voice.
Inua mikono juu.
Lift up your hands and say, receive healing.
Itika amen. Pokea uponyaji. Pokea uzima.
Receive wholeness.
Pokea afya.
Receive health.
Kama kuna mahali kuna umwa, weka mkono wa kulia. Umepokea uponyaji.
You have received your healing.
Umepokea uzima.
You have received your wholeness.
Umepokea muujiza.
You have received a miracle.
Umefunguliwa.
You're delivered.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Popote ulipo uliye nyumbani, pokea uzima.
Wherever you are, you are receive wholeness.
Umekula kwa imani, pokea uzima.
He has done it.
Pokea uponyaji.
Receive healing.
Pokea muujiza.
Receive a miracle.
Kile uliokuwa umelala kama uliokuwa mgonjwa, umepona kwa jina la Yesu Kristo.
Whoever that was you're healed in the name of Jesus.
Umefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
You're delivered in the name of Jesus.
Katika jina.
In the name of,
Shusha mikono yako, inamisha kichwa chako.
put your hands down.
Shusha mikono yako, inamisha kichwa chako. Kila uliyekuja okoka, unataka kumpa Yesu maisha leo.
You want to give your life to Christ?
Tayari ndani yako ulishaamini hata kabla hujakula. Yesu tayari amekuona.
Jesus has seen you.
Unataka Yesu akuandike kwa kukiri kwako, akuandike kwenye kitabu cha uzima wa milele, akuokoe.
You want Jesus to come in your heart, to write you in the book of life, to save you.
Kama ulikuwa bado, inua mkono wako juu wa kulia.
If not yet, lift up your hands.
Sema maneno yako kwa imani. Sema, ee Bwana Yesu, naamini wokovu umeishatokea katika maisha yangu kwa kifo chako msalabani, na nimekula mkate na kunywa damu yako nikiwa nimekuamini wewe na kupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Say, Lord Jesus, I believe in salvation has happened to my life by your death at the cross. And through your faith, as I've believed you, I receive you. Be Lord and my Savior.
Naomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, niandike sasa kwenye kitabu cha uzima wa milele.
I ask that you remove my name in the book of life. Write me in the book of everlasting life.
Asante kwa kunisamehe, asante kwa kunitakasa, asante kwa kuniosha.
Thank you for your forgiveness. Thank you for your cleansingness. Thank you for washing me.
Nimeokolewa sasa, nimesamehewa sasa kwa jina la Yesu.
I am saved now. I'm forgiven now. In the name of Jesus.
Baba, naomba kawalinde watoto wako katika jina la Yesu.
Father, I ask that you protect your children in the name of Jesus.
Amen.